Kwa jina naitwa Isa Kaisi Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilima Hewa. Mtaa wangu zoezi limeanza leo saa 2 asubuhi. Tumepokea vifaa, tumepokea waandikishaji. Lakini mtaa Kilima Hewa una vituo viwili, kituo kimoja kipo hapa maeneo ya serikali ya mtaa, lakini kituo kimoja kwa eneo la wazi ambayo eneo kwa Wabarikiwe. Mwitikio tangu tumeanza mpaka sasa hivi unaelekea kuzuri, maana tumefanya hamasa ya kutosha na wananchi wanafika kwenye vituo kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini ime shime ni kuwahimiza wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kutoka leo tarehe ya kwanza mpaka hiyo tarehe 20. Na tayari timu maalum tumeshaunda kuhamasisha, wako mtaani mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuhamasisha na kuwakumbusha wananchi waje kujiandikisha ili kuweza kufanya uchaguzi huu ambao utafanyika tarehe 27. Swala hili la kujiandikisha ni haki ya msingi ya kila mwananchi, hasa ambaye anaishi kwenye mtaa huu wa Kilima Hewa. Hivyo nawaambia wananchi wangu wa Kilima Hewa wajitokeze kwa wingi waje kujiandikisha ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa. Muda umefika, jitokezeni kwa wingi kujiandikisha.
Kwa jina naitwa Regina Amadi Bakari, ni mkazi wa Salasala. Nahamasisha vijana wenzangu wote waje kupiga kura, aliyefika miaka 18 na zaidi wote wafike mwisho tarehe 20 mwezi huu. Atakayeandikisha ndio atakayepiga, na tujitahidi kwa kweli, tuache kazi zetu tuje tuandikishe ili tupige kura. Kupiga kura ni haki yako kwa kila mwananchi, yaani tujihamasishe, tutoke kwa wingi.
Mimi naitwa Method Magabi, mwenyekiti wa shina namba 2 tawi la kwa Lupembe Salasala Kilima Hewa. Pia ni mjumbe wa kamati ya wazazi katika tawi letu. Hapa nipo nimekuja kujiandikisha kwenye daftari la wakazi nikiwa kama mjumbe, natoa hamasa kwa mfano kuhamasisha wananchi waje wajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Daftari la mkazi ni muhimu sana kwa kila Mtanzania kujiandikisha. Kwa hiyo usipojiandikisha utakosa haki ya kumchagua kiongozi wako ambaye ulikuwa unamtaka. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wote, wa baba, wa mama, vijana, wasichana kwa wavulana, wote tuje tujiandikishe kwenye daftari la mkazi.